Sia boy Mobby Afrika. So nataka nichaji, kuna boy fulani hapa nataka nifanyie interview. Cameraman, hebu tuende. Hii interview ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Manze ni mbaya, ni mbaya. Eh, sijui atasemaje, sijui mwenyewe atasemaje sasa. Sijui atasemaje. Hebu tuende. Unamuona huyu? Bro. Kwaje? Ameweka Mobby Afrika. Unaitwa nani?
Naitwa Franco.
Oh, Franco. Uko vipi lakini?
Poa.
Ah, nilikuwa nataka nikuulize maswali hivi matatu, mawili matatu hivi.
Fiti sana.
So, kwanza una date?
Ndio maana lazima ni date bana.
Ah, unampenda vipi au?
Eh, bana, vibaya.
So, kifupi nikuulize tu swali.
Eh.
Upate huu demu yako ambao unampenda sana eh? Umpate pale akiwa na mtu yani anakucheat pale, umpata kama anashika pale tendo la ndoa na mwanaume mwingine. So swali ni yeye, je, utapiga huyu kijana ama utapiga huyu boy ama utawacha kwa amani uende njia zako? Wewe utafanya nini?
Eh, huyo kijana ndio baba yule mzuri bana. Huyo kijana yaani baba yule mzuri.
Na nikuulize, mbona umeamua kupiga kijana? Kwa sababu unajua dem ndo anakuwa wenye makosa. Alafu pia tuseme kwamba kama mtu akupendi akupendi, mbona umeamua kupiga kijana?
Huyo kijana ndio kijana ndio. Hadi mimi time nilikuwa namkatia alikuwa na mtu, ndio. So nilimtoa kwa mkono wa mtu mwingine. So kijana ndio mwenye makosa bana.
Eh, huoni kama hapo unakosea hivi? Kwa sababu hebu sema ukweli bwana.
Ah, zi.
Acha nikwambie kitu.
Eh, walai.
Kama unapenda mtu pale, tafadhali siwe unapiga demu au unapiga kijana. Achana wale watu waende kwa amani. Achana wao waende kwa amani. Kama kupendi unaweza mpiga umuue, sio ukishamuua
Ah, zi bana. Mimi naweza kijana naweza mtoa siaka kwanza bana. Eh.
umtomesiaga kwa sababu umepata demu. Mbona usipige?